Wa majuma matatu wahudumu wa afya kufuatia kucheleweshwa kwa mishahara yao sasa umelemaza shughuli katika hospitali ya rufaa ya Thika, kaunti ya Kiambu na kuigeuza kuwa mahame. Usimamizi wa kituo hicho unadaiwa kuwa umekuwa ukiwarejesha nyumbani wagonjwa walio taabani na kuwashauri kutafuta matibabu katika vituo mbadala vya binafsi.
Aliajiwa jana kuoswa na leo kuoswa tu peke yake. Nikaambiwa ninunue dawa ya kumpea ya kinoda ya kumeza, dawa ya nini ya 2700. Na nikuomba ninaombelea hizo pesa ndio nipate ya kumnunulia dawa. Namuhamisha na nini na sina pesa ya kumtoa. Na sio mtu ati utaambia umshike mkono hivi muende, ni mtu utamuinua na apige duru, alafu upate gari ya kumuingiza hapo hapo, kwa sababu hawezi akasimama na kutembea.
Mwenye ako ndani ndio anashughulikiwa tu kidogo kidogo, lakini sio sana. Lakini mwenye anatoka nje hakuna kutibiwe.
Manasi ndio wako.
Hiyo hospitali ningeweza kumuomba gavana wetu aweze kulipa madaktari juu waligoma, tuko na wiki 3 sasa hawafanyi kazi. Na kama ni watu wa mama wakikuja kupewa watoto, wakikuja kuzaa huko wachukuliwi, wakikuja huko wanafukuzwa. Haya, kuna wakati unapata huyo mtu unamsaidia unampeleka level 4 hapa Kiandutu, na pia ni ya serikali, anaenda huko huko na huko nako anafukuzwa juu hawafanyi kazi. So tungetaka kuomba Nyoro alipe hawa watu na ndio huduma tuendelee kuipata. Watu wanateseka. Hata sasa nimepeleka mwingine hapa, alikuwa mama na amevunjika mguu. Vile nimempeleka hakusaidika juu hakuwa na pesa, na hiyo ni private. Hakusaidika na alikuwa amekuja huku kwa serikali aweze kusaidika, lakini huko akakataliwa hapa, kwenda huko nako hakusaidika.
Bila shaka ni hali ya kusikitisha mno mtazamaji. Tunatumai kwamba uongozi wa serikali ya kaunti hiyo ya Kiambu utawajibika. Kwingineko ni kwamba walimu na wazazi katika eneo la mashariki ya Kenya sasa wameshauriwa kushirikiana na wazazi na kuanza kuwatafuta waliko wanafunzi ambao wangali hawajaripoti shuleni. Akizungumza mjini Embu, mkurugenzi wa elimu